Ni nyumbani kwa Elias George ambapo taasisi ya Tulia Trust imeweza kufika na kupeperusha bendera ya upendo. Lakini nikwambie tu kwamba Elias George anaishi na mama yake Magdalena, ndiye mtu ambaye anamsaidia kwa asilimia kubwa. Lakini jambo kubwa la kushangaza, kipindi tunapofika hapa tumemkuta Elias akibeba samadi na kuipeleka katika mazao yake ambayo analima. Kubwa zaidi pia amekuwa akisaidiwa na mchungaji. Tupate nafasi ya kumsikiliza mama mzazi akiweza kutoa shukrani kwa taasisi ya Tulia Trust pamoja na mchungaji ambaye amekuwa ni mlezi wa familia hii. Hii ni Tulia Trust ambayo inaendelea kupiga hatua siku baada ya siku na kupeperusha bendera ya upendo na uwajibikaji. Asante.
Ndaga batata, ndaga, ndaga fijo, ndaga, ndaga, ndaga ngubajalisya ndaga pamwitie kumyangu une, ndaga fijo batata, ndaga fijo kunkamu gwangu uju mwanangu uju, gwangu june mbapi. Ndaga pamwino gwine batata, ngani syakujova nyingi syakuti na njove singi, mumenye umo muno muvombile batata. Ndaga fijo batata, ngana amasyo mingi gakujova, ndaga fijo, nguvajalisya ndaga.
Asanteni sana taasisi hii ambayo imekuja kumuona Eliasi. Mungu awabariki sana kwa mwitikio wote huu, kwa haya matukio ni adimu, na tunashukuru sana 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 kwa kujitoa kwenu. Mmeacha kazi zenu, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kwa ndugu yangu Eliasi ambaye ni muhanga wa kutembea. Ni shida sana, ni mtu ambaye anapenda kujitoa kwenye kazi zake, anawajibika. Mungu awabariki sana.